Mtazamaji wa SUMAJKT TV, karibu katika kipindi cha michezo kinachokujia kila siku ya Ijumaa na Jumanne kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT. Na leo hii maafisa, askari, vijana pamoja na watumishi wa umma wapo katika mazoezi ya viungo na mbio za kilomita 10 kwa ajili ya kujiandaa na JKT Marathon ambayo inategemea kufanyika jijini Dodoma mnamo tarehe 25 Juni 2023, ambapo kutoka kuna mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Hivyo basi, ukiwa kama afisa, askari, kijana na mtumishi wa umma ambaye uko katika shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, unakaribishwa kuweza kujiandikisha na kujiunga kwa ajili ya mbio hizo. Asante, karibu ungane nami Koplo Steven Mapunda mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki nikiwa sambamba na Sergeant Samuel Mnanka.
Amepata wake wa kucheza naye.
Sisi kama wanasuma JKT kwa kuipa uzito miaka 60 ya JKT tumeamua kuanza kufanya maandalizi rasmi ili tuweze kushiriki kikamilifu, kwa sababu ile shughuli ni yetu, ni yetu sisi JKT pamoja na shirika lake ambao ndio SUMAJKT. Hivyo sisi wote SUMAJKT ikiwa na staff wake wote kwa pamoja tumeshiriki kwa siku ya leo kukimbia kilomita 15, ambapo baada ya wiki mbili pia tunatarajia kukimbia tena kilomita 20. Haya yote ni kwa ajili ya maandalizi, kwa sababu shughuli ni yetu sisi. Kwa hiyo sisi pale ndio tunatakiwa tunong'ae, tuoneshe mfano, kwa sababu pale watakuja maraia, watakuja na watu wengine mbalimbali ambao wao wanajua kabisa jeshi halina mchezo kwenye issue ya endurance. Sasa kuonesha kwamba ni kweli hawajakosea kwenye wazo hilo, watuone sisi tukiliongoza, ikiwezekana medali yote irudi kwetu sisi wana JKT. Kwa hiyo wote nawahimiza tushiriki kwa pamoja.
Kwa upande wake mshiriki wa JKT Marathon Staff Sergeant Mary Swila ambaye anakimbia kilomita 21 alikuwa na haya ya kusema.
Jina naitwa Staff Sergeant Mary Heaven Swila, natokea makao makuu ya SUMAJKT Dar es Salaam. Niko hapa kwenye mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mbio za marathon zitakazofanyika Dodoma tarehe 25. Kuna mbio ambazo zimegawanyika sehemu tatu. Kuna kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Mimi ni mshiriki wa mbio za marathon za kilomita 21. Karibuni sana watumishi wa umma, maafisa wakuu na maafisa wadogo, senior NCO na junior NCO na askari na wengine tunawakaribisha kushiriki.
Naye kocha wa timu ya vijana ya JKT Under 20 amewasihi maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma kushiriki katika mbio za JKT Marathon.
Kwa majina naitwa Haruna Adolf, ni kocha wa timu ya JKT Under 20 na Under 17. Nazungumzia kuhusiana na JKT Marathon ambayo itafanyika mwezi wa 7 tarehe 25. Ni kitu ambacho ni kikubwa ambao kinatakiwa sisi watumishi wa taasisi ya JKT pamoja na watumishi wa umma pamoja na vijana, maafisa wakubwa, maafisa wadogo, askari, senior NCO, junior NCO pamoja na vijana tunatakiwa tujumuike kwenye hiyo tournament kwa ajili ya kukimbia marathon, maana kuna kilomita 21, kuna kilomita 10, kuna kilomita 5. Kwa hiyo ni kategori yoyote ambayo unaiweza, unaweza kushiriki na kuweza kujenga afya yako. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hakuna mwanzo usio na mwisho. Hadi kufikia hapa ndio tamati ya kipindi chetu cha michezo kwa siku ya leo. Na kama unavyoweza kuona nyuma yangu ya kamera pia ni vijana wa timu ya JKT Under 20 wakiwa katika mazoezi yao ya viungo kwa ajili ya kujiandaa na mbio za JKT Marathon ambazo zinategemewa kufanyika tarehe 25 mwezi wa 7 2023 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Ulikuwa nami Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV. Usikose kutufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram. Asante na kwaheri.